Nilivyosema, ni jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba zinachachua na kuchangamsha maendeleo. Nimeona kwenye karatasi za wahandisi wa umwagiliaji inaonyesha kwamba muda wa mradi ni miezi 6 ambayo mkandarasi atachimba visima vyote. Sasa mimi sitaki kuamini kwamba kisima kimoja kinaweza kuchukua miezi 6. Lakini nimeongea na mhandisi wa umwagiliaji kaniambia watachimba kisima kimoja katika muda mfupi sana na kitamalizika. Kwa hiyo inawezekana ndani ya kipindi hiki tukawa tumeanza kutumia miradi yetu. Kwa hiyo sio likawa tu swala la kuchimba. Na hilo naomba tuzingatie kwamba wananchi wengi wa mkoa wa Manyara wanategemea kilimo katika kupata kipato. Kwa hiyo ujio wa mradi huu kwetu sisi ni neema na tunategemea tuweze kuona matokeo makubwa. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, mradi huu utakapokamilika unakwenda kuongeza kasi kubwa sana ya mavuno. Umwagiliaji unaruhusu wananchi kuweza kuongeza thamani ya mazao yao, lakini pia wana uwezo sasa kujipangia bei ambazo wanataka. Umwagiliaji unakufanya ulime na upate mavuno ambayo unayataka kuliko kusubiria mvua ambayo unachimba, unaweka mbegu chini, kesho jua linawaka, wiki mbili jua linawaka, mbegu zinaozea chini, hupati unachokitaka. Lakini umwagiliaji wewe ndio unaamua. Kwa hiyo inategemea kama umepanda mbegu sahihi, tegemea kupata mavuno sahihi na mavuno bora yenye tija kwa kutumia skimu za umwagiliaji. Lakini pia ni rahisi kufanya kilimo mseto kama nilivyosema pale mwanzoni. Kule Mbulu sasa watalima. Kwa hiyo na sisi pia tunategemea kulima kilimo mseto. Lakini pia umwagiliaji huu unasaidia kuongeza ajira jamani. Unasaidia kuongeza ajira kwa sababu kilimo kitaongezeka. Sehemu ya kulima ilikuwa ndogo, sasa tunalima sehemu kubwa na tunapata mavuno mengi. Lakini pia kwenye kila sehemu kubwa, naomba niwaambie, visima vyetu hivi havitokuwa na uwezo wa kumwagilia zaidi ya ekari 40 kwa mara moja. Na nimeambiwa kwamba pampu zinafanya kazi sio zaidi ya masaa 8 pampu za kawaida. Kwa ni jukumu letu sasa tutakapoanza kulima, kama tunataka kuongeza shamba zaidi, tuzingatie kwamba ukubwa wa eneo ambalo linahudumiwa na kisima kile ukoje, kabla tujalaumu mafundi. Kwa pia kutakuwa kuna wataalamu ambao watakuwa wanatusaidia kutuangalia kila wakati ili kuona tunafanyaje. Lakini pia kilimo hiki sisi ambao tuko maeneo ya jirani haya ni fursa pia za kuuza mazao nje ya nchi kama tunapata mazao ambayo yana ubora. Na kubwa zaidi kwenye mkoa wangu ambao mimi nimeliona, kilimo cha umwagiliaji kitakwenda kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupambana na masuala ya lishe na udumavu ambao tuko nayo.
Jumla ya wakulima 27,600 watanufaika na mradi huu katika halmashauri zote nchini, ambapo kwa mwaka huu visima 1300 vitachimbwa Tanzania nzima. Lakini kwa awamu ya kwanza, mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa 16 iliyobahatika ambayo itanufaika na programu hii. Jumla za halmashauri 7 za mkoa wa Manyara vitachimbwa visima takriban 35 ambavyo ni visima 5 kila halmashauri. Lakini kwa kuanzia, wakulima zaidi ya 200 kutoka vijiji vya Gendi Kuu hapa tulipo, vijiji vya Lengatei na Naberera wataanza kunufaika na programu hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Wanababati, sisi ni wakulima kama ilivyo mkoa wako wote, na tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeongoza awamu hii ya 6. Hakika Mheshimiwa Rais ameweza kutafsiri vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii tumekusanyika kwa wingi kuja kumshukuru kwa mradi huu wa umwagiliaji pia ambao ametuletea. Tunaupokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana. Kupitia wewe tunaomba utufikishie shukrani zetu, na mradi huu tutautunza na tutaulinda kwa gharama zote, na tutahakikisha unakuwa na tija kubwa ili muweze kwenda kutuletea miradi mingine nayo nasi tuendelee kufaidika.